Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Lemo gi joma numu kamagi to joga sana. Opak Yesu.
Kuabudu na watu ambao wako miti hivi huwa inanibo kabisa.
Opak Yesu. Agone Yesu erokamano
Namshukuru Yesu
motimo ng'wono mayudra ka sani.
ambaye ametenda neema, nimepatikana hapa.
Omiya thuolo mar timo neno.
Nimepewa nafasi ya kufanya ushuhuda.
Kasetimo neno eka ang' nawach gimomiyo chokruogni naluongo ka dala.
Baada ya kutoa ushuhuda wangu, kisha nitanena kuhusiana na mkutano huu.
An nyathi mar ochiko e odwa ka.
Mimi ni mwana wa tisa katika nyumba yetu.
Mamwa nonyuolo nyithindo 18.
Mamangu alizaa wana 18
To nyithindo ma mbele nago nosetho te.
na watoto walio mbele yangu wote walikufa.
Koro en machal ng'ama duong'.
Sasa ni mimi ninafanana kifungua mimba,
To tho mane nego nega mamwa nyithindo no,
na hiyo kifo ambayo ilikuwa inaua watoto wetu,
an bende nochoma nodwa nonega.
nami pia ilinilenga ili iniue.
Madine Yesu we biro piyo,
Kama Yesu angekuja kwa upesi, nami pia singekuwepo.
an be dikoro aonge. Opak Yesu.
Asifiwe Yesu.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
E seche mane ayudo warruok,
Wakati nilipokea wokovu,
to thogno nochikore mokadha,
na hiyo kifo ikaniruka na ikanipita,
to nego nyaminwa mane luwo bang'a mar ariyo.
kisha akaua dadangu wa pili akinifuata.
E sama ne nyaminwa no tuoga,
Wakati huyo dada wangu alikuwa anagonjeka,
nakawe matemo dak kode
nilimchukua nikajaribu kukaa naye ili nijaribu kumponya.
mondo natem thiedhe. Ne pok owara sechego.
Sikuwa nimeokoka kwa wakati huo.
Ne wadhiga mana osiptal,
Tulikuwa tunaenda hospitalini
to wadhi ir yadh jonyaluo.
na tunaenda kwa waganga au wale ambao wanatibu kwa mitishamba.
E sama koro nafwenyo ni nyathiwa ni dhi tho,
Wakati niligundua ya kwamba huyu mtoto wetu anaenda kukufa,
namondo kode gokinyi kabisa.
nilirauka sana asubuhi pamoja naye.
Sa 2 noyudo kasechopo kode Bondo ka osiptal.
Saa 2 ilipata kama nimemleta hapa Bondo hospitalini.
Jobondo nokonyowa kaka ginyalo,
Watu wa Bondo walitusaidia jinsi na uwezo wao, kisha nikamleta hapa nyumbani,
eka nakele dala ka. Koro nikech mama osetuo ji mang'eny matho,
kwa sababu mamangu amekuwa muuguzi kwa watoto wengi wakikufa.
nonyisa ni ing'e ni nyathina ni to dhi tho.
Aliniambia, unajua huyu mwanangu atakufa.
Tapenje ni mama ing'e nade?
Nikamuuliza, mama, wewe unajuaje?
To nitie kaka nyathiwa no ne nenoga.
Na akaniambia kunaye jinsi huyu mtoto wetu tu alikuwa anatazama.
Takone no, oo, to en adier nyathiwa no notho.
Nikamwambia ndio, ni kweli huyo mtoto wetu aliaga.
Bang' ka nyathiwa no nosetho,
Baada ya kifo cha huyo mtoto wetu, kisha nikampokea Yesu.
eka nayudo Yesu. Opak Yesu Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe.
Bang' tho nyathiwa no eka ayudo warruok.
Baada ya kifo ya huyo dadangu ndio nikapokea wokovu.
Tiende ni tho mane ni od minwa kani,
Inamaanisha kifo ambayo ilikuwa hapa katika nyumba ya mamangu
ne en tho manowuok ni minwa ne dong' gi bade nono.
ilikuwa kifo ambayo ilikuwa inasababisha mama wetu abaki mkono mtupu bila mtoto.
E sama nowara, pacha noyawore matin.
Wakati niliokoka, wazo langu lilifunguka kidogo,
Nikech nafwenyo gimiluongo ni kuong' gi gombo.
kwa sababu niligundua kitu ambacho kinaitwa laana, ambapo inaweza kushika boma la mtu na ile watoto wake wote.
Manyalo mako dala ng'ato, macham ne nyithindo te. Opak Yesu Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe.
Nawuoyo gi Nyasaye ni tho ma dalawa cha,
Nilinena na Mungu ya kwamba kifo ambacho iko katika boma letu,
Nyasaye kik ng'ato chak tho kendo.
Mungu usiruhusu mtu yeyote akufe tena.
Wene mama wa nyithindo modong' ka.
Wachia mama hao watoto wake ambao wamebaki.
To nikech Nyasaye jadier,
Na ni kwa sababu Mungu ni wa ukweli, katika miaka hayo yote hadi leo hakuna yeyote aliyekufa katika nyumba ya mama wetu hapa,
e higni go nyaka kawuono ni, onge ng'ama nochako tho e od mama ka. Mak mana dwe mar 9 higa mokadho nyaminwa moro thuol nyocha onego Sakwa ka.
isipokuwa tu mwezi wa 9 mwaka jana ndiyo dadangu mwingine alikufa kule Sakwa, lakini nililia
To naywak. Tanyiso Nyasaye ni nipanda nang'o.
nikamwambia Mungu, mbona ulinificha?
Nyathiwa no notho, Nyasaye nopanda nokonyisa.
Kifo cha mtoto wetu Mungu alinificha kunielezea.
Koro kata nyiso Nyasaye ni tho ma dalawani,
Wakati nilimwambia Mungu kifo ya kwetu,
thogni koro ng'ade.
sasa wewe kata kifo,
Nikech mama dhi dong' nono nonyuolo nyithindo 18.
kwa sababu mamangu atabaki mkono mtupu na alizaa wana 18.
Samoro king'iya tiparo ni an ema duong' e ot ka.
Ukiniona unafikiria we mimi ndio kifungua mimba.
Mama waneno iko nyithindo moko onego iki.
Mamangu alizika watoto wale ambao Angestahili kuzikwa.
Anyalo paro owadwa maduong' koa Uganda 89.
Ninaweza kumbuka kijana wetu mkubwa alipotoka kule Uganda mwaka wa 89, wakati alirejea hapa nyumbani, kwa sababu babangu alikuwa anaishi kule Uganda.
Kanoduogo dala ka, nikech baba wa nodak Uganda. Koro minwa ne dhiga Uganda to duogo dala.
Sasa mamangu alikuwa anaenda kule Uganda na kisha anarejea nyumbani.
To anyalo paro ni bang' ndalo mang'eny,
Naweza kumbuka kwa siku mingi
anyalo paro ga ni naneno ga ng'ato
nilikuwa ninamuona mtu
kanorwako long moro mananeno ga sanduku wa
akivaa longi ambayo inafanana na ile ambayo niliona katika sanduku yetu na sweta fulani asubuhi nyingine.
gi sweta moro chieng' moro gokinyi. Koro natemo ga paro ni ng'ama norwako long ne babawa.
Nilikuwa ninajaribu sana kuwaza yule ambaye alikuwa anavaa hii longi huenda alikuwa babangu, kwa sababu mimi sikumjua babangu, na babangu alikuwa tu kule Uganda.
Nikech an nakia babawa. To babawa ne en mana Uganda kae. Wuonena mang'eny ne dhi Uganda dweche 2 to giseduogo, baba to nok duog ga.
Mababa zangu wengine walikuwa naenda Uganda na kurudi, lakini babangu hakuwa na kurudi.
Koro mama ne dhiga
Sasa mamangu alikuwa anaenda na anarejea, anaenda na anarudi.
to duogo, odhiga to duogo. Koro ot noti,
Sasa nyumba yetu ilizeeka, sasa tulikuwa tunanyeshewa.
koth ne goyowaga. Od dawa bende noti.
Nyumba ya nyanyangu pia ilikuwa imezeeka.
Koro od dawa nok nyal ger.
Sasa nyumba ya nyanyangu haingeweza kujengwa.
Nawinjo nikech sama ne kwarwa otho, dawa nodagi nok tere.
Huwa nilikuwa ninasikia, kwa sababu wakati babu yangu alikufa, nyanyangu alikataa ili asiribiwe.
Koro onge ng'ama noyie nikech bang' higni mang'eny odno noti.
Hakuna yoyote ambaye angekubali kumjengea. Kwa miaka mingi hiyo nyumba yake ikazeeka.
Koro dawa nodak e ot ma kidonjo samoro to wakulore kama kwadonjo e odno.
Sasa nyanyangu alikuwa naishi kwa nyumba ambayo imezeeka sana, ambayo ilikuwa inabidi tuiname kisha ndio tuingie ndani yake,
Koro nikech gino ne en kuong' afwenye kosewara.
kwa sababu hicho kitu ni laana. Niligundua tu baada ya wokovu wangu.
Gino wuok e od dawa to oluwo od mama wa mwalo ka.
Hiyo kitu ilitoka kwa nyanyangu kisha ikafuatilia hadi kwa mamangu.
Koro odwa nochako ti bende.
Sasa nyumba yetu ikaanza kuzeeka.
Koro kama mama nyalo dake ne onge.
Sasa hakuna mali penye mamangu angeweza kuishi.
Koro wan wadong' kwadak gi dawa.
Sasa tulibaki tukiishi na nyanya wetu,
Owadwa mane owuoyo ka gotieno cha en ema koro notin.
na huyo ndugu wetu ambaye alinena hapa usiku, yeye ndiye alikuwa mdogo wangu,
Gi nyaminwa manyocha otho, gi nyaminwa machielo manotho bang'a kowara cha.
na dada yangu yule ambaye alikufa kabla ya wokovu wangu,
To gowadwa maluwo bang'a ma dalane ni mwalo kaen.
na ndugu yangu ambaye ananifuata ambaye amejenga boma lake pale chini.
Koro ne wadong' kodgi.
Sasa tulibaki nao.
Koro mamawa nonyisowa ni odhi Uganda to oduogo.
Sasa mamangu alituambia ya kwamba anaenda Uganda na anarudi.
Kare ne ok onyal duogo nikech koro kar dak onge, ot osetimo orumo.
Kumbe angeweza kurudi kwa sababu nyumba yake ilikuwa imezeeka sana, ilikuwa hakuna sasa.
Koro nodhi Uganda chuth.
Sasa yeye alienda Uganda kabisa, kisha tukabaki na nyanyangu hapa.
Kaeto wadong' gi dawa ka. Koro kane wadhi ga skul,
Wakati tulikuwa tunaenda shuleni,
to samoro chiemo ne onge.
huenda tulikuwa tunakosa chakula.
Dawa ne thagre ga kabisa kodwa.
Huyo nyanyangu alikuwa anateseka sana nasi, hakukuwa na chakula.
Ne onge chiemo. Samoro komiwa homework an ja class 4 kama,
Wakati mwingine tukipatiwa zoezi la kufanya nyumbani,
to onge taya maliel nikech mafuta onge.
hakuna taa kwa sababu hakuna mafuta.
Koro anyalo wuok mondo adhi atim homework e ot ma taya lielie.
Sasa ningeweza kutoka kwa nyumba yetu na niende nifanye mazoezi kwa nyumba ambayo kuna taa.
Kagoyo ni odi, tinego taya.
Nikibisha mlango, wanazima taa, wananiuliza unataka nini?
Tipenja ni idwaro ang'o? To awacho ni abiro timo homework.
Mimi nimekuja tu kufanya zoezi, na wananiambia pia sisi hatuna mafuta.
Tinyisa ni wan be waonge mafuta. Wan kata dawa tedo chiemo gotieno,
Sisi hata kama nyanya yetu angeweza kupika usiku, sisi tulikuwa tunakula tu kwa hiyo miale ya moto.
to ne wachiemo gi chuk mach. Nitiere kaka waketo chuk mach kama ka ng'ato neno chiemo kata kuon ming'wenyo.
Kuna jinsi mtu anashika lile kaa la moto na unafanya hivi ndio yeye miale itoe angalau mwangaza.
Ka bada ojony to wadwa ni be koro timo kama.
Nikichoka mkono wangu ninapatia ndugu wangu pia anafanya hivyo.
En be ka bade ojony to wadwa ni timo kama.
Yeye pia akichoka mkono anapeana kwa ndugu wetu mwingine.
Nyasaye ogola mabor.
Mungu amenitoa mbali.
Nyasaye ogola mabor.
Mungu amenitoa mbali sana.
Ne wadak adaka gi dawa kamano.
Tulikuwa tunaishi tu na nyanya yetu, nyanya yetu akiteseka pamoja nasi.
Ka dawa thagre koda kamano. To ka ng'ato oa Uganda to winjo ga ni baba wa nitie.
Na mtu akitoka Uganda anasikia ya kwamba baba wetu yuko.
Kendo nitiere gik moko manotem tim kata kikimila moko mondo baba duogi.
Na pia kunaye vitu kimila ambayo ilifanywa ili baba wetu arudi.
Jolejo nolemo kit lemo te mondo baba oduogi, nokoduogo.
Watu wa Legio Maria walijaribu kufanya maombi yote ya tambiko ili baba wetu arudi.
Koro dawa nouso dhiang' to dhi Uganda kende.
Sasa nyanya yetu aliuza ng'ombe kisha kaenda Uganda peke yake.
To kochopo Uganda to yudo mama gi baba.
Alipofika kule Uganda akapata baba na mama.
To ka baba owinjo ni abiro omi nyathina wadhi dala,
Wakati baba wetu alisikia tu nimekuja kukuchukua mwanangu tuende nyumbani, baba wetu alitoka na kisha akaendelea na safari yake ya mbali.
to baba owuok to songo. Osongo iye.
Yeye anaenda akisonga songa mbali.
Ok nyalo dhi kata.
Nikarejea kule kwa sababu sina nyumba mahali pa kuishi.
Koro ne wachandre achanda kamano.
Sasa tuliteseka jinsi hiyo.
Samoro kadhi skul, an nyako mosepong'.
Sasa nikienda shuleni, mimi ni msichana ambaye amekuwa mkubwa.
Uniform oyiech siandana te.
Sare yangu ya shule imeraruka huku nyuma yote.
Koro kadhi romo gi ng'ato, taketo kumoumo mbele na.
Sasa nikienda nikikutana na mtu, ninabadilisha nyuma inakuwa mbele,
To ka ng'ato osekadho taloko skirt kamae.
na mtu akishapita ninabadilisha ya nyuma inakuja mbele.
Skul nahero kabisa.
Nilipenda somo sana, lakini singeweza kusoma kwa sababu laana ilikataa.
Lakini nokanyal somo. Nikech kuong' nodak. Awuoro Yesu.
Lakini ninashangazwa na Yesu.
Gimomiyo nokimi omaka
Sababu yangu ya kuambukizwa virusi vya ukimwi katika boma letu hapa,
e dalawa ka, nawacho ni yuoro ni kwarwa nigi mier ariyo.
nilisema ya kwamba babu yangu alikuwa na maboma mawili.
Nyikwa Warayo owuok e remo mar chode gi terruok.
Au wajukuu wa Warai wametoka katika hiyo damu ya uzinzi na usherati.
Koro kata kanasedhi katedo,
Hata kama nilishaoleka,
to chode no nokoweya.
hiyo uzinzi na usherati haikuniwacha, ilienda nami katika maoleo yangu.
Chode no nodhi koda katedo. Kata kamano chwora nokenda kangima.
Hata hivyo mume wangu alinioa nikiwa mzima.
Koro ka wasedak kode, to jochiende mag chode ma jochier kuom mon gi,
Sasa baada ya kuishi naye, mapepo ya usherati ambayo unachipuka ndani ya mtu walichipuka ndani mwangu, na ni kwa sababu ni mapepo wa kwetu, walikuwa wanataka ili waniue,
ne gichier kuoma. To nikech ne gin jochiende ma dalawa, ne gidwa ni mondo ginega, mondo nyithinda bende odong' othagre kaka baba gi mama nodak Uganda to wathagore ka.
ili watoto wangu wasalie wakiteseka jinsi nasi tulikuwa tunateseka baba wetu akiwa Uganda.
E sama nokimi omaka,
Wakati nilishikwa na virusi vya ukimwi,
ne ok apar ni gino en okimi,
sikuwaza ya kwamba hiyo ni virusi vya ukimwi, kwa sababu ukimwi haina tiba,
nikech okimi onge gi yadhe, kendo en tuo ma be ng'ato ok nyal goni mbaka ne.
na pia ni ugonjwa ambao huwezi ukapiga gumzo na mwenzako kuhusiana na hayo.
Kata osiepni manade ok nyal nyisi.
Hata rafiki wako kiasi gani hauwezi kukuelezea.
Koro an napoga kachako ga bet ga matuo.
Sasa mimi nilishangaa tu nikianza kugonjeka.
Nasika tuora sate sate.
Nilikuwa ninagonjeka kila wakati,
Lakini chich ta chich ni dibed ni an gayaki.
lakini nilikuwa nina tashwishi ya kwamba huenda niko na virusi.
Nodhi aming'a.
Ilienda sana kwa muda.
Kanoromo higa mar 2003,
Ilipofika mwaka wa 2003, nikashika mimba ya mtoto wangu fulani, na ni kwa sababu jinsi nilivyokuwa, nilikuwa ninahofia sana kwenda hospitali,
to namako ich nyathi moro. Koro nikech kaka nachalo, naluor dhi osiptal. Nikech nachich ni daktari nyalo nyisa ni an ga ayaki.
kwa sababu nilikuwa na tashwishi ya kwamba huenda daktari ataniambia ya kwamba niko na virusi.
Nanyuolo nyathina no dala.
Nilimzaa mtoto wangu nyumbani.
E sechego, noyudo ka an gi buche e denda.
Kwa wakati huo nilikuwa na uvimbe na jipu katika mwili wangu.
Noyudo kokimi nochama kabisa.
Nilikuwa nimeangamizwa sana na virusi vya ukimwi, na pia pepo hilo lilikuwa linataka kuniua.
Kendo jachiendno ne dwa nega. To kata kamano Nyasaye mane dwaro ni kik atho e richo,
Na hata hivyo Mungu ambaye alikuwa anataka nisikufe kwenye dhambi, yeye alikuja katika njia nyingine, alikuja katika njia nyingine.
nobiro gi yo moro. Nobiro gi yo moro machielo. Koro kane osefwenyna tuo,
Sasa baada ya kugundua ya kwamba mimi ninagonjeka, nikaanza kumeza madawa.
nachako muonyo yath. Namuonyo yath to geno to ne onge.
Nilikuwa ninameza madawa lakini tumaini haikuwepo.
Namuonyo yath ayaki,
Nilikuwa ninameza hiyo madawa ya kurudisha makali ya lakini tumaini haikuwepo,
to geno to ne onge geno. Nikech daktari manotimona counseling nokona,
kwa sababu yule muuguzi ambaye alinipa ushauri aliniambia
nonyisa ni kayie ma chako muonyo yedhego,
nikikubali kumeza hayo madawa, hayo madawa yanaweza kunishongezea masiku hata miaka 20.
to yedhego nyalo chwalo na ndalo kata higni 20. Koro apenjo ni bang' higni 20 to kara koro ang'o?
Sasa nikamuuliza baada ya miaka 20 ni nini?
Tiende ni after 20 years koro onge ngima.
Inamaanisha baada ya miaka 20 hakuna uzima.
Nyiso ni yedhego ok nyal konyo ng'ato.
Inamaanisha hayo madawa hayawezi kusaidia mtu.
E sama namuonyo yath to aonge gi geno ni,
Wakati nilikuwa ninameza madawa pasipo na tumaini,
napo nono ka Yesu notuch gi yo moro.
nilishangaa tu Yesu akijitokeza katika njia nyingine.
Nawinjo kilando chokruok mar jotoba
Nilisikia wakitangaza mkutano ya wanatoba,
mane jonabi madongo mag Nyasaye noloso e piny Nakuru.
ambapo manabii wakuu sana wa Mungu waliandaa kule Nakuru.
Sama nachiko ita ka jogo lando chokruok,
Wakati nilitega sikio, wakati wao walikuwa wakitangaza mkutano, nikasema
to nawacho ni kar onego bed ni Yesu duogo.
kumbe inafaa Yesu arudi,
Nikech joma ne lando chokruok nowacho
kwa sababu wale ambao walikuwa wanatangaza mkutano walisema tunawatangazia mkutano wa Mungu, nabii mkuu sana wa Mungu Daktari David Edward Owuor, Mungu ashanena
walando chokruok mar Nyasaye. Janabi maduong' mar Nyasaye, Daktari David Edward Owuor, Nyasaye oseloso kode.
Duogo.
Hivi karibuni Yesu anakuja ili watu watubu na wawache dhambi.
Mondo ji olokre. Kendo giwe richo. Koro luong ji Nakuru.
Sasa watu wameitwa kule Nakuru ili watu wa Kenya waende watubu.
Mondo jo Kenya odhi olokre. Weche mane jogi olando.
Maneno yote ambayo wao walitangaza, neno ambayo lilinishika miongoni ya hayo mambo ni neno ambayo inahusiana na kurudi kwa Yesu.
Wach manomaka wechego. Ne en wach mar ni Yesu duogo. Awacho ni e kanisa kama waleme.
Nikasema kule kanisani kwetu mahali penye ninashiriki,
An pok awinjo ka bishop olero ji ni Yesu chiegni biro.
mimi sijawahi sikia askofu wetu akituelezea ya kwamba Yesu yu karibu kurudi.
Abiro manyo jogi mondo adhi kodgi Nakuru.
Nitatafuta hao watu niende nao Nakuru.
Nakia ni ukimwi chango.
Mimi sikujua ya kwamba virusi vya ukimwi inaponywa.
An nadhi Nakuru mondo adhi ahul richona.
Mimi nilienda Nakuru ili niende nikaungamane dhambi zangu, ili Yesu akirudi niende mbinguni.
Mondo ka Yesu obiro, tadhi e polo. Ok nagomb ni chieng' moro adhi e mach.
Sikutamani niende motoni, niteseke jinsi tulikuwa tunateseka hapa.
Achak asandra gi kaka nwasandore kae cha. Koro ka nadhi Nakuru,
Sasa wakati nilienda Nakuru, manabii wa Mungu ndio walikuwa wanaongoza mkutano huo.
jonabi mag Nyasaye ma ema ne jatelo mar chokruogno. Nakuru ni ema narome gi chang.
Huko Nakuru ndio nilikutana na uponyaji.
E seche mane achopo e pap,
Wakati nilifika uwanjani, nilipata watu wakiomboleza, jinsi watu walikuwa wanaomboleza hapa usiku, na nikasikia watu wakikiri dhambi zao.
nayudo ka ji ywak. Kaka ji ne ywak kanyoro gotieno cha. Tawinjo ka ji hulo richo. Tawacho ni ang'o momiyo an pok ahulo richona?
Nikasema, mbona mimi sijaungama na dhambi zangu?
Bende ne ok adwa ni ng'ato owinj gik mane asetimo.
Na pia sikuwa ninataka yeyote asikie yale ambayo nimeyatenda.
Koro nadhi kando mondo kik ng'ato owinj kanyiso Yesu gik masetimo.
Sasa nilienda kando ili nimwelezee Yesu kwa yale ambayo nimeyatenda.
Nachako nyiso Yesu gik maricho mane asetimo te.
Nilianza kumwelezea Yesu maovu ambayo nimeyatenda, dhambi ambayo nilitenda hata nikiwa mchanga, dhambi ambazo nilifanya hata nikiwa mke.
Richo manatimo. Nyaka kapod atin. Richo manatimo. Nyaka kasebet dhako. Nanyiso Yesu ni mondo owena.
Nilimwambia Yesu anisamehe.
E sama nahulo richo,
Wakati nilikuwa ninaungamana dhambi zangu, ndipo nikajiuliza, na hii ukimwi nilipataje?
eka napenjora, ukimwi ni nayudo nade? Taduokora kenda.
Nikajijibu mwenyewe, ukimwi nilipata.
Ukimwi to nayudo. Nitie ndalo mane adonjo e chode.
Kuna wakati niliingia kwa usherati, inaonekana ni wakati huo nilipatikana na virusi.
Nyaka bed ni ma ndalo mane ayaki oyuda. Anyiso Yesu ni Yesu, wena.
Nikamwambia Yesu, Yesu nisamehe, ni mimi nilienda kuzini nikaleta ukimwi katika nyumba yangu.
An ema nadhi chodo. Makelo ayaki e oda. Ok adwa wacho ni chuora ni ema nokelo ayaki no.
Mimi sitaki niseme mume wangu ndiye alileta virusi.
Ukimwi kosebiro e ot to ji dhawo.
Ukimwi ikiingia kwenye nyumba watu wanapigana, kila mtu anasema ni yule mwingine ndiye ameileta.
Ng'ato ka ng'ato neno ni ng'ane ema nokele. An nachiwo anyiso Yesu ni gino an.
Mimi nilimwambia Yesu, ni mimi, ni mimi ndiye unisamehe.
An emiwena. To nikech nok ang'eyo ni ji chango kanyo.
Na ni kwa sababu sikujua ya kwamba watu wanaponywa kule.
Sama natieko wuoyo gi Yesu,
Wakati nilimaliza kuongea na Yesu, sauti ingine ikaniita, na sauti likaniuliza, wewe unawazaje?
duol moro noluonga. To duol nopenja ni aparo nade? Muma wacho, Jo-Israel sama nowuok Misri,
Andiko linasema wana wa Israeli walipotoka Misri wakielekea Kanaani, walipita katika bahari Shamu wakitembea.
kane gidhi Kanaan, ne gikadho e Red Sea ka giwuotho. Duol nopenja ni be gino nyalre?
Sauti kaniuliza, je, inawezekana?
Takwero ni gino ok nyalre.
Nikasema hapana, haiwezekani.
Inyalo land ni jomoko wuok Uganda to biro e Lake Victoria kae kamae ok nyalre.
Je, wanaweza kusema ya kwamba kuna watu wametoka Uganda wakikuja Kenya wakipita katika ziwa ya Victoria? Haiwezekani.
Kaeto gimoro chak biro abira to nyong'o chunya.
Kisha kitu ikakuja na kuponda ponda moyo wangu.
Pacha ne ler kaka wuoyo kae.
Wazo langu lilikuwa timamu jinsi ninavyonena hapa.
Janabi be no be pok aneno.
Nabii huyo pia sijawahi kumuona.
Ne en godhiambo kwadonjo e chokruok kaka nyoro tich abich.
Ilikuwa jioni jinsi tuliingia katika mkutano jana.
Kaeto ka gino onyong'o chunya ka Nyasaye otime to nyalre anyala.
Kisha baada ya kitu hicho kuponda ponda moyo wangu, nikasema kama Mungu ameitenda itawezekana.
Kaeto duol ni penja.
Kisha sauti likaniuliza, kunaye mtu aitwaye Wagerasi, yeye alikuwa mwenda wazimu, lakini alihama kwao, alikuwa anaishi kule kaburini.
Nitie ng'at moro ni Jagerasi. Jagerasi ni ne en janeko. To nodar dalagi. To nodak kaburini. Ni chieng' manoromo gi Yesu,
Siku ambayo alikutana na Yesu, na mapepo walitoweka kwake, mapepo 2,000, na yule akabaki mzima mzima.
jochiende nowuok kuome. Jochiende 2,000. Ma jalni nodong' ka ngima. Duol nodhi mbele ka penja.
Sauti hiyo iliendelea kuniuliza,
In iparo ni kute mag ayaki gin adi kuomi kanyo?
wewe unawaza ya kwamba virusi vya ukimwi ni vingapi katika damu yako?
Ok nanyal duoko nikech nakia.
Mimi singeweza kujibu kwa sababu sikujua idadi ya shua.
To duolno notieko wuoyo kawacho niya,
Na sauti ikatamatisha kuongea ikisema,
what is AIDS before the Lord?
virusi ni nini mbele za Bwana?
E sechego, chal ka gima gimoro nitie manogoya.
Kwa wakati huo ni kama kitu kilinigonga,
Ok anyal.
Kiota kwenye uwanja na nikaona mbingu likifunguka, kisha nikaona kitu kikitoka mbinguni kikishushwa chini.
Taneno ka polo oyawore. To gimoro ochako wuok e polo kalor. Sama ne gino ochopo machiegni kana fwenyo ni gino ngasi.
Wakati kitu hicho kilizushwa chini, nikagundua ni ngazi.
Ne chal ni nindo tera leko.
Ni kama nilikuwa nimelala nikiota.
Sama ne gino ochopo piny,
Wakati kitu hicho kilifika chini, na ilikuja ikiwa imebeba watu wawili.
to nobiro koting'o ji ariyo. Natemo ng'iyo jogo ka gin joma ng'eyo to ayudo ka kiagi.
Nilijaribu sana kutazama wale, ni kama watu ambao ninawajua, lakini sikuwajua.
Koro jogi sama nolor piny,
Sasa wakati wale waliposhuka chini, walikuwa wanitazama wakiongea, na lugha yao sikuwa ninaelewa.
ne ging'iya to giwuoyo. To dhok mane giwacho ok naelewa. To seche mane ang'iyogi,
Na wakati nilikuwa nikiwatazama,
ne girwakore kaka daktari madhi timo ne ng'ato operation rwakore.
walijivaa kama wale madaktari ambao wanaenda kufanyia mtu upasuaji.
Bang' dakika matin naneno mesa kanie bath ngas.
Baada ya dakika chache nikaona meza kando na lile ngazi.
Ewi mesano ne nitie bakul moro kod kit.
Juu ya ile meza kulikuwa na bakuli na mkoba fulani.
Gigi te chal ni nindo tera leko.
Vitu hivi vyote ni kama nilikuwa nimelala nikiota.
E pap Nakuru Girls High School.
Kule uwanja katika Nakuru shule ya upili ya wasichana, jioni saa 12 hivi, ni kama ninaota.
Odhiambo saa 12 kamae. Chal ni an aleko. Koro ka aneno ka ng'at achiel okawo gimachielo e kit.
Sasa wakati niliona mtu amechukua kitu nyingine katika lile mkoba, na wakati huo
To e ndalogo, jotoba ne onge gi koti maboyogi.
watu wa toba hawakuwa na hizi mavazi ndefu.
Koro an be kane adhi e chokruokgino,
Sasa mimi pia nilipohudhuria mkutano wao, mimi sikuwa mshirika wao, mimi nilienda tu.
nok an ja kanisani. An nadhi adhiya. Koro kachopo kuro, narwako ma t-shirt gi skirt.
Wakati nilifika kule, mimi nilivaa sketi tu na hiyo t-shirt.
Koro ng'ani okawo gimoro e kit.
Sasa nikaona yule amechukua kitu kwenye lile mkoba, akasonga mahali nilikuwa nimelala kifudifudi.
To obiro kama nalwar e piny aumani. To kochopo machiegni, to aneno kaka omako t-shirt gi lwete.
Wakati alisongea karibu, nikaona jinsi anashika t-shirt yangu hivi, ni kama nimelala nikiota.
Chal nindo tera leko. Koro omako t-shirt ni to oting'o malo kama.
Akashika t-shirt yangu akiinua juu hivi katika usingizi.
Ewi lek, kara ng'ano noting'o pala.
Kumbe yule mtu alibeba kisu.
Awinjo kaka nobaro kind ng'etna koni
Nikasikia jinsi amekata katikati ya mabavu yangu kwa kisu ambacho alikuwa amekibeba.
gi palano. Kaeto oso lwete kuoma.
Kisha akaingiza mkono wake ndani mwangu.
E sama noso lwete kuoma,
Wakati aliingiza mkono wake ndani mwangu, mkono wa mtu huyo ilikuwa inatafuta kitu ndani mwangu.
lwet ng'ani nomanyo gimoro kuoma. Ma awinjo koyudo gino momako moywayo oko.
Nikasikia ni kama ameipata na kuishika na kulitoa nje.
Sama noywayo gino oko, nokete ewi mesa.
Wakati alilitoa nje, aliweka juu ya meza.
Par ni pod aleko.
Kumbuka bado ninaota, ninalala.
En pod aneno ni an anindo tera taleko.
Mimi bado nimeshikwa na usingizi, ninaota.
Kaeto obar gini.
Kisha wakapasua kitu kile.
Koro ging'iyo gini to giwuoyo to dhok ma giwacho akia.
Sasa wanatazama kitu kile wakiongea, lakini lugha yao sifahamu.
Naneno lwedo machielo mar bat korachich.
Niliona mkono mwingine wa mkono wa kulia
Nowuok malo kuma ne ngasi cha oaye.
ilitoka juu mahali penye lile ngazi lilishukia.
Lwedo nobiro mondo okony ji ariyo gi golo gik moko e gima nobar tikete e bakul.
Mkono huo ulishuka kwa haraka ili saidie kutoa vitu katika kile kitu ambacho kilipasuliwa na kuwekwa katika lile bakuli.
Ne gigolo piyo piyo.
Walikuwa wanatoa kwa upesi.
Sama ne gitieko, wang'a noneno ka gima noluok gini.
Wakati walimaliza, nikaona ni kama kile kitu kimesafishwa.
Kaeto okawo gimachielo e kit kendo.
Kisha akachukua kitu nyingine kwenye lile mkoba, kumbe ilikuwa shindano.
Kara ne en sindan. Aneno kaka notim stitches ne gima nobarni.
Nikaona vile wanafanya hiyo kushono kwa lile kitu ambacho kilikuwa kimepasuliwa.
Kane otieko, chal ni pod nindo tera leko.
Baada ya kumaliza, ni kama nilikuwa nimelala nikiota.
To oting'o gino e lwete.
Akabeba kitu kile mkononi mwake, akarejea mahali penye nilikuwa nimelala, akarejesha kitu kile ndani mwangu.
Oduogo piny kama naninde cha. To oduoko gino kuoma. Koro e kind ng'etna manobaro gi pala cha aneno kaka orudho gi lwete kama.
Katika ile mabavu yangu katikati penye alipaswa na lile kisu, ninaona akisugua hivi kwa mikono yake.
Orudho mar ariyo.
Akasugua mara ya pili.
Sama norudhe mar adek, tawinjo lit.
Wakati alisugua mara ya tatu, nikasikia uchungu, kisha nikaamuka.
Kasto achiew. E sama nachiew, nokayudo ngasi cha.
Wakati niliamuka, sikupata lile ngazi.
E sama nachiew, nokayudo ji ariyogo.
Wakati niliamuka, sikupata wale wawili.
E sama nachiew, mesa cha be nokaneno.
Wakati niliamuka, ile meza pia sikuliona.
Nayudo ka ol.
Nilipata nikiwa na uchovu.
Natemo mondo achung' awuothi to nokanyal.
Nilijaribu kuinuka ili nitembee, lakini singeweza.
Koro nikech nadwaro fresh air Ng'ato wachno.
Mimi sikumwambia mtu yeyote, sikumwelezea mtu yeyote.
Nokapimo ne ng'ato. Janabi nodonjo e pap kiny.
Nabii aliingia uwanjani keshoye, kisha nabii akaomba.
Kae janabi nolemo. E sama janabi ne lemo,
Wakati manabii walikuwa wanaomba,
to janabi ne kuong'o tuoche mane bwo wang' chieng'.
nabii alikuwa na laani magonjwa yote yaliyo chini ya jua.
Sama nochopo kuom ukimwi,
Wakati alifika kwa virusi vya ukimwi,
tawinjo kowacho ni I cast HIV in the mighty name of Jesus.
nikasikia akisema ya kwamba nimelaani virusi vya ukimwi katika jina la Yesu.
Tawacho ni ng'ama onyise ni en gayaki?
Nikamuuliza ni nani amemwelezea ya kwamba niko na virusi vya ukimwi?
Pok nanene, koro eka nanene chieng'no.
Sijawahi kumuona, ni siku hiyo nilimuona.
Janabi kanotieko lemo,
Wakati manabii walimaliza maombi, nabii akatangaza, mtu yeyote ambaye anatumia madawa, mkitoka hapa
to janabi nolendo ni ng'ato ang'ata matiyo gi yath ka ua ka, doguru ir dakteche osiptal kuonde mukawe yath.
murejee kwa madaktari zenyu mahali muwa mnachukua madawa.
Aoro Roho Maler sani
Ninamtuma Roho Mtakatifu sasa ili atangulie mbele yenu.
mondo otel mbeleu. Ka uchopo kuro, udhi yudo ka records mau gi status osebedo change.
Mkifika kule mtapata kama hali na nakala zenyu zimebadilishwa.
Wechego nokamako nikech nokalem kodgi.
Mambo hayo sikuyashikilia kwa sababu sikuwa mshirika wao.
Chokruok noduogo ma ji oduogo.
Mkutano iliisha, kisha watu wakarejea nyumbani.
Kanoromo chieng' Monday gokinyi,
Ilipofika siku ya Jumatatu asubuhi, nilichukua ndoo yangu ili niende nikateke maji.
nakawo ndoo mondo adhi aom. Sauti manowuoyo koda Nakuru chieng' tich abich cha
Lile sauti ambalo lilininenea kule Nakuru siku ya Ijumaa ilinifuata hadi Chemelil, akaniita, Irene, je, unajua kwamba Mungu alikuponya?
nobiro nyaka Chemelil to luonga, Irene, be ing'e ni Nyasaye nyocha ochangi? To napuzia.
Lakini nilipuzilia, nikaendelea tu na kuteka maji, kisha nikarudi.
Adhi matuomo pi maduogo. Odiechieng' mar ariyo ne an e puodho.
Siku ya pili nilikuwa shambani.
Irene, be ing'e ni Nyasaye nyocha ochangi?
Irene, unajua ya kwamba Mungu alikuponya?
Apuzia wachno.
Mimi nikapuzilia hayo.
Odiechieng' mar adek ne atedo chai gokinyi.
Mara ya tatu nilikuwa ninatengeneza chai asubuhi.
Irene, be ing'e ni Nyasaye nyocha ochangi?
Irene, je, unajua ya kwamba Mungu alikuponya?
Awacho ni duol ni chanda.
Nikasema sauti hii inanisumbua.
Kawuono saa 8 abiro dhi osiptal ma gweng'wa ka mondo adhi apimra.
Leo hii saa 8 nitaenda hospitalini ya kijiji chetu ili niende nipimwe.
Koro nadhi osiptal saa 8.
Sasa nilienda hospitalini saa 8, inaitwa zahanati ya Ogen.
Iluongo ni Ogen Dispensary. Dakteche man kanyo ong'eya.
Waaguzi wa hapo wananijua.
Koro kachopo kanyo, tanyiso ni daktari, abiro mondo upima.
Nilipofika pale nikamwambia daktari, nimekuja munipime.
To gikona ni ang'o momiyo iamua mondo opimi sani?
Wakaniuliza kwa nini umeamua ili upimwe kwa sasa?
Takoni daktari, piny rach, pima uru kuyudo ka tuo to miya uru yath.
Nikamwambia daktari, mnajua hali ni mbaya sana, mkinipima mkinipata na mgonjwa munipatie madawa.
Kaeto opuonja kaka ing'iyo duoko.
Kisha akanifunza jinsi ya kutazama majibu.
Kaeto golo remo.
Kisha akatoa damu yangu
Okete kipimo miluongo ni determine.
akaweka kwa kipimo kiitwacho Determine.
Koro nikech ne gin jogweng' ne wago kodgi mbaka.
Na ni kwa sababu ni watu wa kitongoji tulikuwa tunapiga gumzo nao.
Bang' dakika 25 kama,
Baada ya dakika 25 hivi, daktari akaniita, mwana wa Imbo, njoo utazame jibu hapa.
daktari noluonga. Nyaibo koro bi ing'i duoko. Sama nang'iyo duoko,
Wakati nilitazama jibu,
nayudo ka duoko no ok chal gi gima naparo.
nilipata jibu ni tofauti na wazo langu.
Takoni daktari wiya owil gi kaka ninyisa.
Nikamuuliza daktari, nimesahau na jinsi ulivyoniambia.
To owachona ni owada,
Akaniambia, he jamani, wewe umebarikiwa sana, watu wanagonjeka sana katika kijiji hiki, wewe bado uko mzima.
in gi bahati. Dhano tuo e gweng'ni. In ok pod ingima. Apenje daktari be nitie method modong' minya pimago kendo?
Nikamuuliza, je, kunaye njia nyingine ambayo unaweza kunipima nacho?
Oyiena pien odong' ariyo.
Akakubali, akasema kunaye vipimo viwili.
Kaeto okawo remo.
Kisha akachukua damu
Okete kipimo miluongo ni Unigol gi Biolin.
akachukua akaweka kwa kipimo ambayo inaitwa Biolin na Unigol,
To duoko gi te nowuok negative.
na jibu zote ikawa tofauti.
Koro e sechego ema nafwenyo ni kara Yesu ogolo ayaki kuoma.
Wakati huo ndipo nikagundua ya kwamba Yesu alitoa virusi ndani mwangu.
Nabuok.
Nilishangaa, na daktari akiona nikilia, akaniuliza unalia kwa nini?
Daktari no neno ka ywak. To penja ni ywak ang'o? Akoni an ing'e natuoga.
Nikamwambia mimi ninagonjeka,
An akawoga yath Chemelil Kabanji.
mimi huwa ninachukua madawa kule hospitalini Kabaji.
To daktari ne moro oyo penja.
Na huyo daktari akaharakisha kuniuliza,
Kanyo idhi e mkutano mar janabi Owuor?
huenda ulienda kwa mkutano wa nabii Owuor?
Anyise ni nyocha adhi.
Nikamwambia ndiyo, nilienda.
To nyisa ni mkutano neno.
Akaniambia ndiyo, katika mikutano zake huko ukienda
Kuno kidhiye to gik moko timre ne ji machal gi motimore ni.
vitu hutendekea watu jinsi hii.
Nawuok osiptal kanyo kadhi dala.
Nilitoka hospitalini nikienda nyumbani,
Naywak e yo nyaka nachopo dala.
nilikuwa nikilia njiani hadi nilipofika kwangu nyumbani.
Ang'o ma naywago?
Nilikuwa ninalia.
Ukimwi koyudigo.
Ukipatikana na virusi, hata upelekwe Amerikani, haiwezi ikatoka kwenye damu.
Kata teri Amerka. Ok onyal wuok e remo. Kata idhi ka Liliondo Tanzania.
Ama uende kwa Liliondo kule Tanzania, haiwezi ikatoka kwenye damu.
Ok owuok e remo. Kata thiedhi kanye.
Hata utibiwe wapi, hakuna tibu yake.
Yadhe onge. ARVs nokel ni mondo oduok mana pekne piny to ok orum.
Hiyo madawa ya ARVs tulipewa tu ili irudishe tu makali ya virusi vya ukimwi.
An nok an jatoba.
Mimi sikuwa mshirika wa toba, lakini nilienda tu mara moja,
To nadhi adhiya dichiel. To Yesu ogolo ayaki kuoma.
na Yesu akatoa virusi kwangu.
Nawinjo ka jothurwa ochako ayaki ni tuo maduong'.
Nilisikia watu wa kwetu wakiliita virusi vya ukimwi ugonjwa
To awuoro kaka Yesu ema nigi nying maduong' moloyo nying ayaki.
lakini nimeshangazwa sana ya kwamba Yesu ndiye ako na jina kubwa sana kushinda ya virusi.
Mane kaka Yesu nochanga.
Ni hivyo ndivyo Yesu alivyoniponya.
Bang' ka Yesu osechanga, Nyasaye no otimona ng'wono.
Baada ya Yesu kuniponya, huyo Mungu akanitendea neema.
E higa maluwe,
Katika mwaka ufuatayo nikashika mimba, nikaenda hospitalini, ukimwi hakuna, nikazaa hospitalini, hakuna virusi vya ukimwi.
amako ich, adhi e osiptal, okimi onge, anyuolo osiptal, okimi onge. Higa moro kaluwe, achako amako ich moro, adhi e osiptal, okimi onge.
Mwaka nyingine pia nikashika mimba nyingine, nikaenda hospitalini, hakuna virusi.
Kochako romo higa machielo, koro mano nyathi mar adek.
Ilipofika mwaka nyingine, sasa huyu ni mtoto wa tatu.
Nyithinda gi te, gin bende gin HIV negative.
Hawa watoto wangu wote wao pia hawana virusi vya ukimwi.
An bende pod an HIV negative.
Mimi pia ningali sina virusi vya ukimwi.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Opak Yesu.
Asifiwe Yesu.
Agone Nyasaye erokamano motimona ng'wono.
Mimi ninamshukuru sana Yesu ambaye amenitendea neema.
Atimo neno e laru mar dalawa
Nimetoa ushuhuda katika nyua ya boma letu, ili wa ndugu zangu walio hapa, mababa zangu na mama zangu wako hapa, na pia wananiona mchana peupe nikinena.
mondo owetena ni ka, wuonena ni ka nyaka minena, kendo ginena kawuoyo ka chieng' rieny kama. Akelo negi Nyasaye.
Nimewaletea Mungu, nimewaletea Mungu, Mungu ambaye anaweza kuponya virusi.
Akelo negi Nyasaye. Nyasaye manyalo chango ayaki. Ang'eyo ni gin gi kuonde ma gileme.
Ninajua ni wako na mahali pao pa ushirika, lakini hata hivyo haijawahi kuwatokezea.
To kata kamano, ok osewuok negi. To akelo Nyasaye ma ka ng'ato biro ire to wuokni.
Lakini nimeleta Mungu ambaye ukienda kwake itakutokezea.
Bang' ka Yesu osechanga, anyuolo nyithindo adek.
Baada ya Yesu kuniponya, nimezaa watoto watatu, wao pia hawana virusi vya ukimwi.
Gin bende gin HIV gite negative. Aparo ni gin e chokruok kae.
Ninakumbuka ya kwamba wako hapa katika mkutanoni.
Yesu ber.
Ekegi, ekegi,
Kujeni huku. Wako hapa.
ekegi.
Yesu ber.
Biuru mondo uchiw ne Nyasaye duong'.
Amen.
Pamuru ne Nyasaye.
Daktari ere?
Pigeni Yesu makofi.
Nyithindogi nigi neno
Hawa watoto wako na ushuhuda
mar loch mar remb Yesu.
ya ushindi wa damu ya Yesu.
Ok yot jowete.
Si rahisi wenzetu, hii si kitu ya mzaha.
Ma ok gima imilruoke. Kadwa milra adhi amilra mabor.
Nikitaka kufanya mzaha niende mbali.
E ka milruok moro ohinga adhi amilra dalawa.
Kama nimeshikwa na mzaha niende nifanye mzaha kwetu nyumbani.
Mae teko mar remb Yesu.
Hii ni nguvu ya damu ya Yesu.
Dhi nyime Irene.
Endelea.
Nyithindagi
Hawa watoto wangu
e sama na ofwenyna tuo,
wakati waligundua ya kwamba ninagonjeka, mimi nilikuwa na ujauzito.
ne an gi ich. Nasiko ni ok naluoro ga dhi osiptal.
Mimi nilisema ya kwamba nilikuwa ninaogopa sana kwenda hospitalini.
203 nadagi dhi osiptal manyuolo nyathi mokimi onego.
Mwaka wa 2003 nilikataa kwenda hospitalini, nikajifungua mtoto wangu na huyo mtoto wangu akafa.
Mama wa giri gi nobiro moiko nyathina mana ayaki onego.
Mamangu walikuja nyumbani kwangu kule kuzika mtoto wangu aliyefiwa na virusi vya ukimwi.
Koro 2009 ich amako ich.
Sasa mwaka wa 2009 na 8 nikashika mimba.
2007 amako ich.
Mwaka wa 2007 nikashika mimba.
Koro ago kwano ni yawa achako adhi lemo mok adhi osiptal kendo nyathina ni be dhi tho.
Sasa nilikuwa ninaongea kimoyomoyo. Sasa kama singeweza kwenda hospitalini tena, hawa watoto wangu pia watakufa tena.
Koro nadhi e klinik.
Sasa nilienda kliniki.
Koro kanyo kama daktari nowuoyo koda mana yie machako kawo yadh ayaki.
Sasa ni hapo hao wauguzi walinipa ushauri, kisha nikaanza kuchukua madawa.
E sama nanyuolo nyathina no,
Wakati nilijifungua mtoto wangu, hao madaktari waliumpa mtoto dawa
daktechego nomiye yath mondo nokonye kik oyud kutego kuoma.
ili msaidie ili asipate virusi kutoka kwangu.
En e wuoyini.
Ndio huyo kijana.
King'iyo barupega,
Ukitazama stakabadhi zangu, mimi niko na barua za hospitali.
an gi barupe mag osiptal. Ka ng'ato nitie ma testimony ni ok donjne to gombo neno barua go to kibiro tanyisi.
Kama kunaye mtu ambaye Tashwishi na hayo mabarua zangu za hospitali, ukikuja kwangu nitakupa uzitazame.
Ma nyathina mana nyuolo ka an gayaki.
Huyu ndio mtoto wangu wa kwanza ambayo nilimzaa nikiwa na virusi vya ukimwi.
Dakteche nomiye ARVs, en bende nitie mimiyo nyithindo manyuol.
Madaktari walimpatia madawa ya kuzuia makali au kuambukizwa wa virusi vya ukimwi ili atoke salama.
Mondo nowuog salama. Nyathina ni nokodhodho thuno nikech ayaki.
Huyu mtoto wangu hakunyonya matiti yangu kwa sababu ya virusi.
Kendo nodongo ga koyom yom.
Alikuwa anakuwa katika udhaifu
Nikech gik ma nyithindo yudo e chak en nokoyudo.
kwa sababu yale ambaye yanapatikana kwenye maziwa yeye hakuyapokea.
Bang'e no, ka koro asechango, chak anyuolo nyakoni,
Kisha baadaye, baada ya kuponywa, nikamzaa huyu mtoto, huyu msichana mwingine.
nyako machielo ni. En nanyuole 2009.
Yeye nilimzaa mwaka wa 2009.
2010 anyuolo Joy.
Mwaka wa 2010 nikamzaa Joy.
2015
Mwaka wa 2015 nikamzaa mwane Manuela, yeye hatukuja naye.
anyuolo Manuela, en ok wabiro kode. To nyithindo adek gi anyuolo gi kasechango ukimwi koro onge.
Sasa watoto wangu watatu niliwazaa baada ya kuponywa, virusi haviko.
Kendo gik manotimo osiptal sama ne anyuolo kijana ni gin nokotimnegi nikech koro anyuol ka koro angima.
Yale ambayo yalitendekea huyu kijana wakati nilizaa hawakumfanyia hawa, kwa sababu niliwazaa nikiwa mzima.
Ang'o momiyo atimo gini?
Kwa nini nitende haya?
Nawacho nabiro logo ne jodalawagi.
Nilisema ya kwamba nitanawa mikono kwa watu wa baba.
Aloko lweta e dala Bodi Kawaraya ka.
Ninanawa mikono yangu kwa boma la Bodi Kawaraya hapa.
Aloko lweta e dala jo Kawaraya wuon Ogola ka.
Ninanawa mikono yangu kwa boma ya Bodi.
Ng'at madwa dhi e mach biro dhi e mach kende nikech ata biro manyisogi.
Mtu yeyote ambaye anataka kwenda motoni ataenda kwa motoni mwenyewe peke yake, kwa sababu nimekuja na kuwaambia.
Ng'at madwa dhi e mach,
Yule ambaye anataka kwenda motoni,
nyithindwa gi mondgi madwa dhi e mach.
watoto wetu na wake zao ambao wanataka kwenda motoni,
Nikech kane adalawa ka ne an jaroho,
kwa sababu nilipotoka hapa nilikuwa ninashiriki dhehebu ya roho.
Kanisa wane ni kamoro kae nosemukore kanyo tinde bungu.
Kanisa letu lilikuwa pale, leo hii limebomoka na kimekuwa kichaka.
Lemo ne ni kanyo.
Maombi ilikuwa pale, na watu wakiwa na mkesha jinsi tulikuwa nayo,
Kaka ji nigi kesa kaka ne wan go To ka kesa orumo ji dhi yweyo kaka konyola ni kanyo koro ji dhi yweyo cha.
Na kama baada ya kesha kutamatishwa, jinsi watu walikuwa wanapumzika, jinsi tulipumzika.
Ipedho par achiel chwo gi mon nindo kanyo.
Sasa wanatengeneza, wanatandika jamvi moja, wake kwa waume, Jamvi moja, waume kwa wake wanalala tu pale.
Par achiel mon gi chwo okikore kanyo. Kendo mano gima ok anyal luoro wacho.
Na hicho ni kitu ambacho siwezi nikahofia
Standard ma chode nigo e roho, standard mar chode mar roho.
Kiwango ya usherati katika dhehebu ya roho.
Onge ng'ama nyalo gona mbaka nikech nalemo e roho kata kapok mon gi obiro ka ang'eyo
Hakuna yeyote ambaye anaweza kunielezea kwa sababu nilishiriki dhehebu hiyo ya roho.
Nyasaye nokonya.
Mungu alinisaidia, akanitoa kwenye usherati, akaniokoa, Akaniponya.
Mogola e chode. Mowara. Ochanga. Kawuono Mondo jo Busia opima.
Ili watu wa Busia wanipime.
Ka jo Aga Khan onyisa niya.
Kama watu wa Aga Khan wameniambia ya kwamba watu wa KEMRI
Jo KEMRI ema nyalo bedo gi lony mar pimo kute mag ayaki.
Wao ndio wako na ujuzi sana ya kupima virusi vya ukimwi.
Oyudo ka jo Aga Khan osepima.
Nilipata kama watu wa Aga Khan wamenipima.
Aga Khan Nakuru nopima.
Watu wa Aga Khan ya Nakuru Virusi vya ukimwi haviko.
HIV negative. Aga Khan Eldoret opima.
Watu wa Aga Khan wa Wakapata hakuna virusi.
HIV negative. Gin ema koro ne giora ka jo Walter Reed Busia.
Sasa ni wao ndio walinituma kwa Walter Reed kule Busia.
Koro ne girito ka duoko mar jo Busia chal gi margi to gindiko barua.
Sasa walikuwa wanangojea jibu kama itakuwa sawa na yao, kisha waandike barua.
Sama nabiro Busia, ne gitimona rapid test.
Wakati nilikuja Busia, Walinipatia rapid test.
HIV negative.
Virusi vya ukimwi haviko.
Nyasaye ni.
Huyu Mungu.
Nyasaye ni.
Huyu Mungu.
Nyasaye ni.
Mungu huyu.
Nyasaye ni. Nyasaye ni.
Mungu huyu.
Nyasaye ni.
Huyu Mungu.
Omiyo mama pod nena.
Anasababisha mamangu kuniona leo.
Omiyo mama pod nena.
Sasa mamangu bado ananiona.
An ukimwi cha nok dhi dak koda.
Mimi ukimwi haingeweza kukaa ndani mwangu.
Nyasaye ma owe koda ngima.
Huyu Mungu ndiye amesababisha uhai wangu.
Mano momiyo an warruok ok atugago.
Ndiposa mimi siwezi nikacheza na wokovu.
Bende ok adhi gi ji mang'eny.
Na pia siendi na watu wengi.
Joma wuotho gi warruok to wacho awacha gi dhogi be ok awuothgo.
Wale ambao wananena kuhusiana na wokovu na watembei kwayo, sitembei nao.
Mano e gimomiyo piny Chemelil kocha.
Hiyo ndio sababu kule Chemelil
Wan wayiero gi wuod Awiti ma bishop ni wadong' adong'a kama.
Sisi tuliamua na askofu wetu mwana wa Owiti, sisi tubaki jinsi tulivyo.
Nikech kawuono nitie warruok mobiro mar modern.
Kwa sababu leo hii kunaye wokovu ya kisasa.
Warruok mar modern.
Wokovu ya usasa.
Gi protocol mang'eny.
Na hiyo hali ya uitifaki.
Wan protocol marwa en ga Roho Maler.
Sisi itifaki yetu ni Roho Mtakatifu.
Roho Maler na mosekonya.
Roho huyo Mtakatifu ndiye ametusaidia.
Emomiyo mama ni pod nena.
Ndiposa huyu mama bado ananiona.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Opak Yesu.
Asifiwe Yesu.
Nopima Busia.
Nilipimwa kule Busia.
HIV negative.
Virusi vya ukimwi haviko.
Ne gipima.
Walinipima.
Nyaka kiwango mar DNA PCR.
Hadi kiwango ya DNA PCR.
Kiwango mar DNA PCR.
Hiyo kiwango ya DNA PCR.
Koro kute mag ayaki go imanyo gi ondhudho.
Sasa wanatafuta virusi kwenye mafuta ya mifupa ndani.
Koro ok ng'i e remo.
Sasa hawatazami kwenye damu.
Remo nyalo wacho ni kute go onge.
Damu inaweza kusema ya kwamba kuna virusi.
Kara ponde kind ondhudho gi chogo.
Na kumbe wamejificha ndani ya mafuta ya mifupa ndani.
Sama ne gitimo na DNA PCR.
Wakati walinifanyia DNA PCR, Virusi vya ukimwi haviko.
HIV negative. Nadhi Rift Valley Provincial Hospital Nakuru.
Nilienda Rift Valley Provincial Hospital kule Nakuru.
HIV negative.
Virusi vya ukimwi pia hakuna.
Nyaka ne Yesu changa.
Tangu Yesu aniponye Hadi leo hii Ni miaka 19.
Nyaka kawuono. Kawuono higa 19. Yesu jang'wono.
Yesu ni wa rehema.
Ayalo injili.
Ninahubiri injili.
Ayalo injili mar Yesu.
Ninahubiri injili ya Yesu.
Injili mok dami wang' ng'ato.
Injili ambayo haijalishi.
Injili mayalo.
Injili ambayo ninahubiri.
Manogolo ukimwi kuoma.
Ambayo ilitoa virusi ndani mwangu.
Ing'e ni sama ne jonabi obiro.
Wakati manabii walikuja, Tulikuwa washirika tu tukifanya usherati.
Ne walemo alema to wachodo. To jonabi obiro to kwerowa.
Na manabii walikuja kisha wakatuonya.
Ok onego bed ni chodo e kanisa.
Watu hawafai kufanya usherati kanisani.
Kanisa en kar resruok.
Kanisa ni mahali pa kujisaidia.
Onego bed ni joma tuo kobiro e kanisa to gidok dala ka gichango.
Inafaa wagonjwa wakikuja kanisani warejee wakiwa Kanisa sio mahali pa uchawi.
Kanisa ok en kar juok. To sama nawinjo weche jonabi,
Wakati nilisikia mambo ya manabii, Nikasema hii ambayo manabii wanahubiri, Hili ndilo mimi nitalichukua.
akoni gima janabi yalo ni. Mae ma an madwa kawo. Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Opak Yesu.
Asifiwe Yesu.
Iluongo ni injili makech.
Inaitwa injili kali.
Ji be ok ohere.
Ya watu wengi
Nikech en kuon bel e diere.
Kwa sababu ni ugali wa mtama ukweli.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Opak Yesu.
Asifiwe Yesu.
Yesu ma jang'wono no.
Yesu huyu wa rehema.
En ema nomiyo abiro kode ka.
Ni yeye ndiye alisababisha nije naye hapa.
Mondo joimbo gidong' adong'a ka gihero ni gidong'.
Ili watu wa Imbo Wabaki tu wakipenda kubaki kwao.
Lakini kawuono gineno.
Lakini leo hii wameona.
Evidence gimulo gi lwetgi.
Ushuhuda leo wanagusa kwa mikono yao.
E thuoloni
Kwa nafasi hii
abiro duoko kipaza sauti.
Nitarejesha kipaza sauti.
Wan Nayud thuolo mar nyisou gimomiyo naluongo chokruok ka.
Nitapata nafasi wakati mwingine wa kuelezea sababu yangu ya kuleta mkutano huu hapa.
E sechego eka ang' naluong nyithindwa gi
Kwa wakati huo ndipo nitaita watoto wetu hapa, Hata mama yangu.
nyaka mama wagiri. Ka ok kamano askofu.
Si hivyo, askofu?
Amen.
Amina.
Pam Yesu.
Yesu makofi.
Ber mar wuoyi miluongo ni Yesu Kristo.
Wema wa mwana aitwaye Yesu Kristo.
Osewachnwa gik motimo kendo waseneno.
Tumenenewa yale ambayo ameyatenda na kisha tumeona.
Ere ng'ama dwa kawe?
Ni nani anataka kumpokea?
Wuok chung'a chunga. Bika.
Inuka tu, inuka tu, kuja hapa.
Bi e pap kae.
Kuja katika uwanja hapa.
Idwaro kawo Yesu no bika.
Ukitaka kumchukua Yesu.